Yangu mmoja pia aliniuliza ni wapi asili ya mahari, kwamba huwa tunaona watu wakitaka kuoana inatolewa mahari. Sasa wapi asili ya mahari? Mahari inaanzia wapi? Mbona utaratibu ulianzia wapi? Mwingine anasema kuna wengine huwa mpaka anaona tu watu wanatoa mahari, lazima mahari itolewe, mwanamke aolewi bila mahari. Sasa inakuwaje huu utaratibu wa mahari kimaandiko au kiroho ilianzia wapi? Utaratibu wa kutoa mahari ulianzia wapi? Mahari ni nini kwanza? Labda tuseme, tuanzie hapo. Mahari ni pesa au mali inayotolewa kwa wazazi wa binti kutoka kwa familia ambayo kijana wao anataka kumuoa binti yao. Kwa mahari ni pesa au mali inayotolewa na wazazi au upande wa mwanaume kwenda upande wa mwanamke yule wale wanataka kuoana. Kwa ni pesa au mahari. Sasa kutoa mahari ni utaratibu wa kibiblia kabisa. Kwa wewe ambaye ni Mkristo usizani kwamba hili jambo labda si la Kikristo, hapana. Ni utaratibu kabisa wa watu wa Mungu kutoa mahari. Ukisoma Mwanzo 34 mstari wa 12. Mwanzo 34 mstari wa 12, Biblia inasema, mjapojipongeza sana na mahari na zawadi nitatoa kadiri mtakavyoniambia, lakini mnipe msichana huyu awe mke wangu. Huu ni mfano mmojawapo ambaye huyu ndugu alikuwa anawaambia upande wa mwanamke. Alimpenda binti akataka kumoa, akasema ndugu zanguni, mkiniambia kutoa mahali yeyote nitatoa. Ndio inavyosema Mwanzo 34:12. Mahali yoyote mtakaoniambia nitatoa, mnipe huyu msichana awe mke wangu. Kwa hiyo kutoa mahali ni utaratibu. Tunaona watu wa Mungu katika kitabu cha Mwanzo, ni matukio ya mwanzo kabisa, wanadamu walikuwa wanatoa mahali. Kwa hiyo usiseme tu ya kwamba mahali labda sio utaratibu wa kwetu, ni utaratibu pia wa Kikristo, ni utaratibu wa watu wa Mungu tangu zamani walikuwa wanatoa mahali.